Praise the Lord. Praise the Lord again. Are you happy to be here? Praise the Lord. Kwani mko kwa miti? Praise the Lord. For those who don't know me, my name is Harriet Mutasa. I'm blessed and I'm happy to be here. And nimependa this opportunity to talk to you people, to teach you more about God and to know more about God.
Yes. Yes.
Today, my topic will be, is listening to secular music a sin? Kusikiza nyimbo za dunia ni dhambi?
Ah,
Ni dhambi? Is listening to secular music a sin?
yes. Sasa
Kusikiza nyimbo za dunia ni dhambi?
yaani ukae huko ndani usikize. Sasa usikizwaje kama hujakaa huko? Yaani wewe mziki. Kana waini.
Yeah.
Sio dhambi, inaweza kuwa dhambi maana tunaishi kwa dunia. Lakini zingine mtu wa Mungu unasikia ni kama unakerwa. Natoa haraka, kama ni redio station, kama ni CD, kama TV. Mtu wa Mungu huwezi kaa tu kwa vitu unaangalia tu vitu ambavyo pia viingii katika neno. Unajua moyo ndio umeumbika, lakini kusikia utasikia. Yes,
Thank you for that. Kuna wale wana understand that si dhambi na kuna wale wanasema ni dhambi.
ehe,
Na music, nyimbo is very spiritual. Music is very spiritual. Nyimbo ziko na maspirit. Maspirit. Kuna zile nyimbo utasikia it is secular but it's teaching you something, na ziko secular na hazikufunzi kitu. Si ndio? Kuna zile nzuri unasikia but si ya Mungu but zinakufundisha kitu. But kuna zile si ya Mungu but hazikufundishi kitu. Music is not just about melody you are listening to. Si kuhusu hiyo beat, unasikia beat, unasikia kuna kitu tu inaingia kwa masikio yako that will change you. Can we open the book of Romans chapter 10, verse 17?
Romans, Roma
Romans chapter 10, verse 17.
10, Romans,
Romans, yes,
Warumi, 10,
verse 17.
7.
Inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Yes, thank you. Faith comes with hearing. Sai tukiweka hapa wimbo, utasikia, you're having faith that that song will make you well and it will bring something new to you, okay?
Yeah.
Your ears open doors to something. Sai nikiweka hapa wimbo, masikio yako itafunguka isikie ni nyimbo gani, ni nyimbo ya Mungu ama ni nyimbo za dunia. Yeah?
Yes.
Yes. When David was playing worship song, the evil spirit left Saul. Do you remember that? In the book of 1 Samuel, chapter 16, verse 23
Samueli wa kwanza.
to 23, verse 23.
Inasema Samueli wa kwanza 16 mstari wa 23. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjia. Narudia. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 23 inasema, ikawa roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimjia Sauli. Ndipo Daudi akashikika kinubi, akapiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na Ile roho mbaya ikamwacha.
Yes, thank you. You see that? Samuel played a song. The evil spirit left Saul. Alipiga nyimbo, hiyo pepo ilikuwa ndani ya Saul ikamtoka. Sasa unaona wimbo inaweza fanya you change. Si ndio? Sasa ukisikiza nyimbo zimejaa matusi, pride, bad things, hatred, yani inaimba tu, haitaki kupenda mtu. That's not good. And there is something that I want to tell you, that don't love anything in the world. Okay? Love not the world, neither the things that are in it. Mmesikia hiyo? Usipende vitu za dunia na usipende dunia. Now, in Ezekiel chapter 28 verse 13, it says that Satan was made by instruments. He knows more about songs and the things that you are playing. But saizi kuna keyboard.
Yes.
Tukipiga hii keyboard, tuimbe hii gospel song, si unasikia hiyo beat, unaelewa kila kitu kuhusu, ama hata mwenye anaimba anasikia beat ndo aanze kuimba. So when you listen to bad things, hiyo beat inakufanya usikie hiyo wimbo kenye inamaanisha, hiyo secular song. So Satan was created with instruments that he knows more about music, neither that you know about yourself or you think about yourself. Ebu open the book of Ezekiel chapter 28 verse 13.
Ezekiel.
Ezekiel chapter 28 verse 13. Umepata?
Ezekiel 28:13, 28:13. Sikia. Nasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajati na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumariti na baharamani na dhahabu. Kazi ya madari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, ilitengenezwa tayari.
Yes. Satan was made with various instruments. Like, those instruments are so many, so many. The next thing that I'm going to tell you that when you listen to worship, you invite the Holy Spirit into you. You invite the Holy Spirit. That's why when someone sits in front here, there's someone there which the Holy Spirit comes inside him or her, and then he or she feels that music in him or her. Okay? But when you listen to music filled with curses, hatred, pride, that's not good. That's not music up from above. That's something that you're entering into you. That's why you'll see someone, tumeingia church, amesikiza wimbo, but kwa nyumba ya Mungu anaona ako holy. You know me, I don't like people who are pretending. Unaingia kwa nyumba ya Mungu, anaingia na Roho Mtakatifu, unaona huyu ameokoka. Akitoka huko nje, anaenda kusikiza wimbo zingine. Na ni Sunday, na ni the other days of the week. That's not good. You're mixing yourself. And God does not like those people who are going here and there, here and there. He doesn't want.
Yes.
You cannot sing impurity and pray for holiness at the same time. You're mixing yourself. You're mixing yourself completely. That is not worship. That is confusion. You're confusing yourself. Leo uko hapa ndani, tuanze kuimba. Kesho uko huko nje. Hata hujui sasa Mungu anakujaga tu Sunday.
Sunday peke yake, na jioni, hata hiyo Sunday jioni, hata ukisiweka wimbo ya Mungu, unasikiza hiyo wimbo zingine. Music is spiritual. That's what I've told you. Music is very, very spiritual. Your ears open to something, something new. Sasa nianze kuimba sahi tu sahi. Si kuna watu wataanza kwenda na beat, na beat. Sasa nikiimba wimbo ingine mtashangaa. Hii wimbo kuna wale wanajua wimbo, kuna wale hawajui. But kwa nyimbo za Mungu, most of the people know. But sasa nikianza kuimba wimbo zingine, we like this side hawajui, hii side inajua, ama huyu hajui, huyu anajua. Do not let the enemy use you. Rhythm is very, very spiritual. You know Satan can catch you. Shetani anaweza kushika through the rhythms. Si tu kwa sababu umefanya dhambi, wewe ni wa shetani. No. Hata wimbo, it can make Satan in you. Before ukae chini, uweke simu yako, usikize kwa earphones, usikize nini nyimbo. Hebu jiulize, hii wimbo naingiza Roho Mtakatifu ama naingiza shetani? Do you can say you're holy, but the songs you're putting, that's not holiness. Kwa wewe mwenyewe unajua mimi ni Kristo, wewe mwenyewe. Nikisikiza hata hii wimbo haitani affect, but inaweza kuaffect. Utapata the most songs zenye imejaa kwa simu yako, labda ni secular song. Gospel labda ni tano, ikiwa mingi ni sita ama saba huko. Please, I beg you people, musikize wimbo za Mungu. Si eti unaenda huko nje, hadi huko nje ukisikia nyimbo yenye unajua na si za Mungu, usiingie ama usianze kuimba ati mimi nimeokoka, hiyo wimbo haiwezi affect. No. Usikize wimbo moja na hiyo wimbo umake sure unaingiza Mungu ama unaingiza shetani. Am I right? Are you listening? Who has any question?
Yes. Yes, mwalimu.
Yes.
Yes.
Nitauliza swali mwalimu. Nasikiza. Kwanza nashukuru mwalimu, ni mwalimu mkubwa sana. Ameweza kutufundisha mambo mazuri makubwa. Swali yangu asubuhi ya leo, mwalimu amesema nimetoka kanisani, nimesikiza nyimbo za kuabudu. Nimetoka kumtukuza Mungu. Na tukitoka kanisani tusiende kusikiza vitu zile zingine. Na tuseme kwa mfano, mimi nimetoka hapa napanda matatu kama Baba Chacha naenda kwake. Na kwa matatu kuna hizo wimbo. Na unajua masikio tu lazima itasikia. What do I do?
Usiende na beat.
Nisiende na kitu.
Unajua kuna nyimbo utaisikia. Uanze kufanya tu hivi. Usiende nayo. Wewe tulia tu. Think about something else. Ama uende kwa simu basi.
Niweke simu kwa masikio. Na kama sina simu mwalimu. Alafu hata kama sina simu bado vile mwalimu anafundisha ni kweli. Kuna siku amenikumbusha 2022. Kuna siku kulikuwa na shida, nimetoka shule na mali, kuna shida imetokea. Alafu sasa hiyo kulingana ile mambo umetoka kupitia, ikakuja vizuri. Kufika town ile matatu nilipanda, nilikuwa nasikia kama speed inaongeza hasira ndani yangu. Juu hiyo matatu ilikuwa inaimba leta pombe. Na ile mambo nimetoka kupatana nayo shule inaumiza mimi. So kuna wimbo, unasikiza wimbo na kwa sababu nitaisikiza tu, nilikuwa naisikia na inaumiza. Vile mwalimu anasema kile unasikia inaingia ndani ya roho yako. Kwa hivyo ilikuwa inaendelea kuniumiza kutokana na situation ambayo nimetoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikize tukiwa hapo. Si ndio mwalimu? Haya, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru mafunzo mazuri ya mwalimu. Yangu sina swali, wanatoa nataka ku insist kwa swali ya mama. Unajua unapopanda kwa matatu, kuna siku niliingia kwa matatu, kuna wimbo ilikuwa imewekwa mbaya sana, ilikuwa nikataze, ndipo soa mambo tu walikuwa wamesema kama hutaki wimbo tumeweka, enda weka yako kwa gari yako. So inabidi unyenyekee, si kweli? Ni kwa wenyewe. Lakini kuna mwalimu amekufunza ya kwamba kuna kitabu imekufunza imani yako iko wapi, si kweli?
Yes, utasikiza kwa sababu una otherwise, utasikiza, lakini kumbuka.
Imani yako iko wapi? Si kweli? Wewe unajua unaposikiza wimbo, unasikia beats zinaimbwa, unaanza kutingiza kichwa, ina maana ya kwamba imani yako iko hiyo wimbo. Si kweli? Lakini unaposikiza unakaa ni kama hujasikiza, yaani imani yako iko mahali pale. Wewe wimbo unaweka wimbo wa dunia inaanza kuimba na imani yako unapeleka kwa Mungu. Unaanza kuimba worship kimoyomoyo, kitumbotumbo. Si kweli? So kusikiza utasikiza, lakini hautaweka imani yako kwa hiyo wimbo. Asante.
Anyone else?
Asante. Asante mwalimu kufundisha kuhusu music. Music yenyewe haikuwa hujaokoka, music inaweza kupoteza hasa sana kwa watoto wetu wachanga. Mungu ametusaidia, ametupa simu. Hizo simu ziko na mambo mengi, ziko na music, lakini naweza kukushukuru tu mwalimu na kutukumbusha sisi sote, kututia moyo. Ikiwa umeokoka tu ya ukweli kama mimi hivi, sasa nimeokoka kabisa, lakini nasema kama mimi imani yangu ninapoenda hata kwa matatu, wanapoweka hiyo music yao, kusema ukweli huwa inanikera, inanikera kabisa, lakini jinsi kaka amesema utafanya nini, utavumilia. Lakini wanapoweka hiyo gospel ya Mungu, hata wakiweka juu, mimi sisikiangi kama inanikera. Hata wakiweka juu kwangu naonanga iko, lakini ingine kama umeokoka kusema tu ukweli sio mzuri. Kwa hivyo mwalimu, asante kutukumbusha kuhusu music. Mungu ametusaidia, tuko na simu hizi, tuko na music. Ni vyema tunapokaa mahali tunaweka music ambayo inatubariki, inatusongeza karibu na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana.
Alafu nikiongezea tu kidogo mwalimu, pia hiyo music, kuna ingine nasikianga, kuna music inaimba lakini hausikii wanasema nini. Na vijana wanapenda hiyo sana. Especially ukiona vijana City Hoppa ikikuja hapo hawezi kuingia. Hizi metro zingine hazina kelele hawezi ingia, lakini wanaingia kwa hii matatu ingine, unasikia tu, alafu unasikia vitu zingine haujui hata inamaanisha nini. So ndani ya kusikiza hiyo, hujui unaabudu nani kwa kusikiza hiyo, haujui wanaimba nini. Sikiza music ambayo unajua kwamba inasema nini. Hata kama ni ya secular, inaweza kuwa ya secular wa nini, lakini anaimba ingine labda ni ya mafunzo. Si ingine tunasikizanga, tunasikia tu. Na vijana wanataka tu hiyo yenye haujui inasema nini. Tafadhali tujiangalie tunapoingia.
Alafu tena pole, nakumbuka siku moja nikitoka hapa church, tulikuwa na mama kanisa na mama kadhaa, tulikuwa naenda na nini matatu. Sasa mimi Mkristo nikasimama hapo, zinatoka huku mingi ni hiyo mimi Mkristo ai kikucha, nasema hapana, siingii kikucha. Sasa ingine akasema, nikasema hiyo vitu tena, akasema mama ingia, tutasima yenyewe walisima kuweka tu kukunda nikaambia Mungu atusaidie, yenyewe Mungu atusaidie kabisa.
Na mimi niko na swali. Mtu anakuja, kazi yake ni kuimba hizo wimbo, but ndani yake yeye ni Mungu. He's a Christian, he or she is a Christian, but kazi yake yenye anafanya ni kuimba hizo wimbo. Huyu mtu anajichanganya ama ako tu sawa?
Maandiko yanatuambia hauwezi kuserve masters wawili. Labda unadanganya mmoja. So kama wewe ni Mkristo utasimama na kwa mmoja ndio utaserve. You can't serve two masters.
Yes. Umesikia? Nani mwingine?
Niko na jambo la kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Asante mwalimu kwa somo zuri la muziki na kutuambia kwamba muziki ni spiritual. Muziki ni yani ni roho. Kwa sababu ni roho niseme hivyo, kuna yule mtu ambaye kuna wale wana muziki wale wa zama za kale ambao wanasema muziki ni yani tulivu, muziki inafanya wanaongea ukweli, kwa sababu muziki unapousikia labda ulikuwa nategemea muziki tuseme ni roho spiritual, tumekubali, lakini pia ina depend na upande wenye unaona kuisikia, kwa sababu kuna yule kama vile watumishi wa Mungu wametoa mifano hapa, kuna yule mwenye wewe sio unasikia vibaya, na kuna mwenye anasema ah, ile muziki waongeze tena hiyo volume, waongeze nisikie iko sawa. Haya, kama tuko na majirani nyumbani, majirani ambao labda wako na muziki pia, nataka hata yeye aweke muziki yake ya enjoy. So Nategemea na wewe mwenyewe, ni Mungu akupatie Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa sababu imetufundisha hapa kwamba wakati Daudi alipiga muziki, roho chafu alimuondokea Sauli, sivyo? Kwa muziki tu. Na kwa hiyo vinubi, unasema kwamba kwa hiyo vinubi na nini yote kuna ile inaleta inashusha vitu fulani. Kwa hiyo muziki ni roho. Kwa sababu ukienda kanisani unapata mwalimu umetoa tena. Niendelee. Asante. Maswali inaisha. Sasa unapata muziki unapopigwa unasikia kwamba umetulia, sivyo? Unasikia vibaya lakini umetulia. Sasa unategemea na wewe mwenyewe utaichukulia vipi hiyo muziki. Na tukifanya tu utafiti wa dakika kidogo tu, wale wanamuziki hata wetu wa Kenya hapa, wale wote ambao wametoka, kwa umeona kuna wale wanamuziki walikuwa wamekuja na chapa gospel, kutoka kwa gospel wameingia kwa hii mambo mengine. Ukifuatilia kitu ambayo imewapeleka kule ni kwa sababu ya fedha ambazo wanaona ni nzuri ama ni nyingi kuliko mahali walikuwa. Lakini nao wape muda, wape muda. Hao wanaitwaje? Hao wanamuziki hawatachukua muda, hawatakaa kwa hiyo industry kwa muda mrefu, kwa sababu ni watu ambao Mungu aliwaonyesha, aliwapatia limelight kupitia tu kwenda kutangaza neno la Mungu wakiwa hapo, si ndio? Lakini wakati waliona hapo ni kama maziwa haijatosha vizuri, wakaona ingia, akamwambia wewe toka kwa ile, tafuta ile nyingine. Wanaingia ndio, na hapo ndio watakuwa maarufu, watasikika, watafanya nini, lakini mwishowe wanamaliza vibaya. So unaweza tujitie tu moyo sisi wote na ku encourage ya kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu unataka wimbo wa Mungu. Ndipo hata kanisani unaona tunaambia kwamba before neno la Mungu tulete nyimbo. Nyimbo ni kwamba zinashusha Roho Mtakatifu, zinasaidia, yaani unajisikia kabisa hiyo wimbo ina. Ndipo unaona hata makanisa mengine, hata hapa, hata haya yetu, wimbo unapoenda sana inafika mahali mpaka hata worship haikuji. Sasa ndio tu praise, na baada ya praise ni watu wanaenda mbele za Mungu na kumalizia neno la Mungu linaingia. So neno la Mungu ni wimbo inadepend na wewe mwenyewe. Hata wakati unaingia mahali unasikia kabisa muziki imewekwa. Anyway, una uwezo wa kusema sasa zimeni, ama una uwezo wa kusema sitaki kufanya hivyo, lakini utaikaa, lakini sasa akili zako wewe ambie Mungu nisaidie hapa. Kwa muda mchache ambao niko hapa, Mungu nisaidie ili wimbo hii inapoimba isinikere. Unajua the more unasikia kwamba kitu kinakukera ni kumaanisha kwamba unaonyesha kwamba yule mtu mwingine ni mbaya. Na kuna kitabu nilikuwa nasoma, kitabu cha historia tu, kinasema kwamba siku ile tutakuja kugundua ya kwamba Mkristo, Muislamu, yule anaabudu wale Wahindi Buddhism ama nani, hao wote. Kitu cha kushangaza ni kwamba hawa watu wote ni watu ambao wanaabudu Mungu mmoja huyo kupitia kitu ambacho wanatumia. Sasa kuna yule anaabudu tu mambo yake kupitia muziki, anaona ndipo napoimba muziki ndio niweze kufikia Mungu. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, wacha tuseme ya kwamba muziki unapokuja usiambie watu wa muziki ni wabaya. Wewe jiambie tu Mungu nisaidie, na wale Mungu kama unaweza kubadilisha, pia itakuwa jambo zuri. Lakini kwa upande wa muziki, mimi pia nimeamini ya kwamba na ninamtia mwalimu moyo nikimwambia muziki ni spiritual. Kwa sababu wakati wewe unasikia muziki, hata wakati umelala unasikia muziki inapigwa mahali, unatamani uamke ile udance. Kwa nini? Kwa sababu ni spiritual, inakuvutia. Ni kitu ambacho kinavutia. So wacha sisi watu wa Mungu tukae pande moja. Tukiwe kama neno la Mungu linavyosema katika Ufunuo 3:20 mpaka 3:16 ya kwamba wewe tujue kwamba sisi tuko upande gani? Tuko upande wa baridi ama tuko upande wa moto? Na venye umeuliza ya kwamba tusikuwe watu ambao tuna serve two masters at the same time. Wewe utangaze msimamo wako ujue kwamba uko upande gani. Haleluya. Mungu awabariki na watende mema.
Thank you. Na niko na swali ingine nzuri. Sasa umesema you cannot serve two masters at the same time. Na kuna ule mwenye kama Willy Paul alikuwa anaimba tangu akue kijana, alikuwa anaimba na Gloria, walikuwa wanaimba, akaingia kwa Kristo kabisa. But there's something that happened to him made him go and sing a secular music. Nika aliimba tu moja, akaona hii imeenda, hii imelipa pesa, hii kila mtu anasikia, ikabidi aingie deeply kabisa. Na kuna hii wimbo ingine aliimba na anaitwa nani huyo? Size 8.
Waliimba na Size 8. Size 8 alikuwa anaimba na yeye. Size 8 anasema ona aliingia kwa secular music na alikuwa kwa worship. Willy Paul aka insist mara sijui inamletea pesa, inafanya nini. Na kuna wale musicians wenye wana influence others. Kama sasa hivi nianze kuimba secular music, wewe utaona, ah, sinapea Harriet pesa, pia cha pia mimi nianze, pia mimi itanipea pesa. And you don't know why I started singing those songs. Si ndio? Sasa mimi nikiimba, wewe unaona mimi naimba, utaka kupea pesa. Kama vile tulikuwa kwa conference, Pastor John Roka alikuwa anasema people like copying each other. Gari, mtu gari yake ndio hii. Anatoka kwa gari anaenda the other side, anafungulia mke wake gari. Anasema, "Oh, hii ni nzuri. Your love is very strong." Kumbe kufuatilia ni mlango ya gari imeharibika. You're doing it because you're seeing someone else doing it. That's not good. Copying is not good. You can copy each other or you influence someone to do something in God or in church. Sahizi nimehubiri hapa. Next Sunday, wewe utaona nimehubiri ukuje. Ama you take also my topic, but you increase it. You go even more deep. Si ndio, Peter? So, nikimalizia, I just want to tell you people, wimbo unasikia. Kwanza ukiweka hiyo wimbo, angalia kwanza inahusu nini, nani ameimba. Kama huyu anaitwa Diamond. Si mnajua anapenda kuimba very many secular music, but kuna kitu ilimfanyikia. Leo anaimba worship song. Kuna wimbo ametoa yenye anasema asante Mungu because something has come up. Si tu kwa sababu mimi nimeimba secular music, niende huko nje nigonjeke hadi kidogo nikufe, ndio nianze kutoa wimbo ya Mungu. No, uko healthy, you're living, wewe anza kutoa wimbo ya Mungu. Vile Raila alikufa, ulitoa wimbo yake, ona mtu vile alikuwa. Kwa nini? Juu mlikuwa mnaona it's normal hapo. Sasa vile alikufa ndo nyimbo zinaanza kutokea, nyimbo zinaanza kutokea juu yake. That's not good. Even if you were born at that time, hiyo si vizuri. Juu mtu ako hai sai, toa wimbo yake basi. Ako hai sai. Sai, mama kanisa, I call you mom. Sai uko hai, niende huko nje tutoe wimbo kuhusu. Sasa niko nje ukufe, ati niende nikatoe wimbo yako. Ati sasa unaenda kwa mazishi. Alikuwa mzuri, alikuwa nini? Alikuwa mzuri. No. Hapana. Ati sasa huko ndo mnaenda kutoa nini? Inaitwa aje? Vile alikuwa mzuri. Vile shosho, vile mlienda huko nini? Kwa mama, sijui kwa nani. Si mlienda kucelebrate mama mwingine juu ameishi, amewaita msherehekee pamoja. Unaona hiyo ni mzuri juu alikuwa hai. Muende msherehekee na yeye, muimbe na yeye, kae na yeye, si eti sasa amekufa. Alikuwa mzuri, mnalia hapo. That's not good. Even if you're mourning, that's not really good. Mwambie ulikuwa mzuri akiwa hai. You are good. You are helping us. Ulinisomesha, ulinifundisha. Sasa juu ameenda, juu unajua hatawahi rudi tena. Alikuwa mzuri, alinifanyia hivi, akanifanyia hivyo, No, that's not good. Mtoe na pia mtoe wimbo kwa sababu uko hai. Si eti kitu imekufanyikia. Kwanza, so many people always do this that when they are sick, wanakimbilia Mungu. Akiwa hai, wako tu. Sasa ufuatilie kwa nyumba, hakuna kitu anafanya, ako kwa TV, ako kwa simu, ako kwa na hiyo simu, sasa anaona vitu za Mungu, ana scroll tu, ana scroll, ana scroll, masaa inaisha. Like sasa ni 11:10. Kwanzia 11:10, uko tu hivi na scroll, una scroll. To make everything worse, ako na wifi, haitaisha. Ana scroll, ana scroll, ana scroll, like 2 hours. Sasa kidole imechoka. Uko tu hivi, uko hivi, hadi una change mkono, uko hivi, uko hivi, unaona nini?
Si utafute kitu ya kuona, kitu ya kujifundisha. If you're still in school, tafuta vitu uelewi. Juu tumefunga shule, search to search. Lakini sasa umefunga shule ndio unaona sasa tuko na freedom. Naweza watch. Alafu ulipewa homework. Kesho ndio shule unafanya leo. Hizo siku zingine ulikuwa wapi? Kuscroll na kucheza. Hakuna kitu hata unasaidia. There's nothing you're helping at home. Wimbo pia kuna vile unafanya usafi, unasikiza wimbo. Make sure hiyo wimbo umeweka inakusaidia na nini? Hata ukifanya usafi inaingia ndani yako. A gospel song that's good. Anything that's good. Na swali ni hiyo secular music, hiyo nyimbo za dunia. Na kuna hiyo nyimbo za dunia inakufundisha but haihusu Mungu, na kuna zenye haikufundishi kabisa na haihusu Mungu. Sasa hizo secular songs mbili zote ni mbaya ama kuna moja mzuri ama ingine mbaya? Juu kuna ile yenye utaimba haihusu Mungu kwa hapo, but it is teaching you something. But kuna zile yenye haikuteach anything, haikusaidii. Sasa hiyo ni inakuteach something, ni mzuri ama ni mbaya, ama zote ni mbaya ama moja ni mzuri? Kuna mzuri.
Kama kuna mwingine alikuwa anaimbaga, kwa hivyo hata kama huna mali utaimba, alikuwa anasikizanga. Sasa vinacho mfunge mara, hiyo si mbaya. Anasema mfunge kazi, mwende mkakule. Hata kama huna kitu, enda tu lale somewhere. So unaona hiyo sio mbaya kama ile ingine inasema mambo ingine yenye kama mfano ilikuwa tumeimba. Alafu kwa sababu ya uimbaji, vile mwalimu amesema uimbaji, wimbo ni spiritual. Tukiangalia kuanzia mwanzo, ambaye alikuwa kuna malaika wa Mungu alikuwa anaitwa Lucifer. Huyo I think alikuwa anasimamia malaika wengine wanapoimba. Na huyu Lucifer ati alikuwa anaimba vizuri sana. Kwa hivyo waimbaji wanapata ile kitu. Lucifer alipata kiburi kwa sababu wakati alikuwa anaimba anasikika anaimba vizuri sana, akapata kiburi, akatupwa wapi? Hapa duniani. So vile umesema hata kama Willy Paul alikuwa anaimba vizuri alafu akarudi hapa. Ni yaani sasa naona kuna kitu anaenda kutafuta. Hii ingine ya kuimba hii anaona labda haikupei kitu. So anaenda kutafuta pesa. Na Lucifer alirushwa huku, alikuja kutafuta wengine. Kwa hivyo ndio sababu anakuja na hizi mawimbo zenye tunakuwa tu tunasikiza, lakini hatujui tunasema nini. Ingine labda ni ya kutukana Mungu. Kuna wimbo ingine unasikiza tu words zimewekwa zinaimbwa kama zinarudi hivi, lakini wewe unaiimba but kwa kuimba hiyo unaenda kutukana Mungu. Kwa hivyo hata hiyo kuna secular ambayo ni nzuri, hiyo ni nzuri, kuna mafunzo na ingine tu ni ya kufurahisha. Vile tumesikia tumesema ya kwamba Daudi aliimba, Saul akasikia amefurahia, na ile makasiriko alikuwa nayo ikatoka. So kuna wimbo mzuri na kuna baya, usiweka tu zote baya.
Thank you. So, thank you for listening me for today. I hope I'm teaching you something, I've taught you something. Umesikia, umeelewa. Kama hujaelewa pia sasa hivi useme before sijaenda.
Asante sana, mpigie makofi. Asante sana, ndivyo tunavyofundisha watoto wakiendelea. Amen. Na topic yake imekuwa ni muziki. Unajua hata kuna muziki wa bafu, mtu anaingia tu kwa bafu na hata hatatoa maneno, sio, lakini ndani yake.